Lakini tunajitahidi sana katika kipindi chetu cha chama chetu kuongoza TCD, basi kikalete baraka na neema zaidi katika kuitengeneza kesho na Tanzania iliyo bora zaidi. Ndugu washirika, natambua ukuu wa katiba na vile vile natambua katiba ni tool muhimu, ni kitu muhimu sana kinachojenga msingi wa uongozi, mshikamano na demokrasia katika taifa lolote. Natambua vile vile katiba hiyo ambayo ni msingi ya wenzetu ambao wana dhamana ya kuongoza nchi, inayowapa mamlaka ya kuongoza nchi kisahihi kabisa. Katiba hiyo hiyo nayo inatambua haki ya msingi kabisa ya kila raia wa nchi yetu, bila kujali chama chake, bila kujali dini yake, bila kujali jinsia yake, haki ya msingi, haki ya kuishi. Na kwa sababu sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tunapaswa wakati wote kuhakikisha yale tunayoyatenda, yale tunayoyanena, yale tunayoyahubiri, basi yasiende kupuuza haki ya kila mmoja wetu kuwa hai, haki ya kila mmoja wetu kuona ulinzi wa katiba kwa maisha yake, kwa familia yake na kwa wengine wote wanaomhusu, na hakika hatimaye wote kwa pamoja kama taifa. Tunatamani nchi yetu, tunavyotathmini siku ya demokrasia duniani, tunatamani wakati wote taifa hili liongozwe kwa katiba iliyo bora, kwa sheria. Hello. Asante. Ndugu washiriki, nilikuwa nasema kwamba sisi katika familia ya TCD na hata katika familia ya Chadema tunatamani wakati wote nchi yetu iongozwe na katiba iliyo bora, tukiamini kwamba katiba iliyo bora itazaa sheria zilizo bora, na vyote kwa pamoja vitatengeneza ustawi ulio bora kwa raia wetu wote. Ndugu zangu, nayazungumza haya nikiamini kwamba kwa muda mrefu katika nchi yetu kumekuwa na utamaduni wa walioko katika madaraka kuamini kwamba utashi wa kiongozi mkuu ndio unaopaswa kuwa dira ya taifa. Dira ya taifa letu wakati wote, ili iwe ya haki kwa makundi na watu wote, haipaswi kuwa ya utashi wa kiongozi mkuu. Inapaswa kuwa imechimbiwa, imekuwa embedded kwenye katiba ya nchi, kwenye sheria za nchi, na kila kiongozi yeyote katika taifa letu wakati wowote atokaye chama chochote anapoingia madarakani anatambua ukuu wa katiba, ukuu wa sheria, ukuu wa haki katika kuliongoza na kuliendesha taifa letu. Sisi katika chama chetu, kwetu huu ni mwezi wa maombolezo. Tunawashukuru Watanzania wote wa vyama vyote, wa taasisi mbalimbali, watu binafsi ambao wamelia na sisi. Kwetu umekuwa ni mwezi mgumu mno, na ndio sababu nilisema katika hatua za kwanza tunapata wakati mgumu kutafakari namna ya kufanya wajibu ulio bora ndani ya TCD, wakati huo tukilia kwa madhira ambayo tunayapata. Ili demokrasi iwe na maana, lazima wakati wote tambue haki, yani itambue justice. Ili kuweza kuwa na democracy na justice katika taifa, lazima wakati wote paweze kuwa na utashi wa kisiasa, na utashi huu wa kisiasa utoke zaidi kwa wale ambao wamepewa dhamana ya kuliongoza taifa letu. Nimesema kwetu ni mwezi wa majonzi kwa sababu tunapoizungumza demokrasi na haki ya kuishi, haki kwa watu wote, basi iwe kwetu sote na siwe katika kikundi fulani cha watu, wawe ni watu wa kulia, watu wa kuomboleza. Nimesema ndugu zangu, huu kwetu ni mwezi mgumu kwa sababu tumewapoteza wenzetu na tunaendelea kutokujua wenzetu wako wapi. Watumishi wenzetu katika wajibu wa siasa ambao katika mazingira ya kutatanisha wamepotea katika uso wa dunia, ama pengine niseme wamepotea katika macho ya watu. Kama wako katika macho ya vyombo vingine vyovyote hatujui. Lakini nitambue katika mkutano huu, ndugu zangu washiriki, kwamba kumekuwa na upotevu wa viongozi wetu katika mazingira ya kutatanisha. Katibu mwenezi wa chama chetu kutoka jimbo la Sumbawanga mjini, Dionis Kipanya, amepotea katika mazingira ambayo ni zaidi baada ya kukamatwa na watu wasiojulikana. Sasa ni zaidi ya wiki 6 hajulikani alipo. Familia inaniuliza, Mbowe, vijana wetu wako wapi? Tuliwatuma wakafanya kazi ya kujenga demokrasia katika nchi, lakini wameacha wake na watoto, hawajui baba yao yuko wapi. Sisi kama chama hatujui wako wapi. Tunawaomba wa serikali watuambie wako wapi, nao wanatuambia hawajui wako wapi. Basi sintofahamu inabaki kwa taifa zima. Katika kipindi kifupi ambacho tulishaanza kuona matunda ya demokrasi katika taifa letu, kwamba kwa kiwango kikubwa uhuru wa kufanya siasa, ikiwemo mikutano ya hadhara, maandamano, yalifanyika nchi nzima kwa amani kubwa sana, kwa ushirikiano mkubwa kati ya vyama vya siasa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kazi za siasa zikafanyika bila kuwa na tabu yoyote. Tukaanza kuamini tunajenga utaratibu ulio bora unaolipeleka taifa letu katika chaguzi ambazo zitatupatia viongozi watokanao na mapenzi ya wananchi. Pamoja na hofu nyingi kutokana na kanuni na taratibu zote za uchaguzi, angalau kwa nje palionekana pana utulivu na kazi za siasa zilifanyika. Lakini ghafla, mtatusamee kidogo, vyombo vyetu vya mawasiliano navyo vina changamoto ndogo ndogo za hapa na pale. Lakini ghafla ile stability tuliyokuwa tunaipata katika taifa haijawa endelevu. Tukaanza kuona kukamatwa kwa viongozi wetu na kupigwa na vyombo vya dola, na mpaka leo wahusika wapo, na likaonekana ni jambo la kawaida na ni haki ya makundi fulani kukabiliana na adhabu kama hizo. Wakati bado tunatafakari kulikoni viongozi waandamizi wa chama chetu kukamatwa, kuwekwa rumande, kupigwa wakati hawana silaha, wakati hawajazuia kukamatwa, wamekamatwa kwenye ofisi za chama. Viongozi waandamizi wanapigwa. Wakati hatujapata majibu ya jambo hilo, na watu wetu zaidi ya 520 kukamatwa nchi nzima, wakaachiwa, baadhi wakadakwa tena. Kwa mpigo wakadakwa vijana watatu, katibu wa chama katika jimbo katika wilaya ya Temeke, katibu mwenyekiti wa vijana wa baraza letu la vijana wa Chadema Bavicha katika wilaya ya Temeke, katibu ni Mlai na mwenyekiti wa vijana ni Soka, na mwanachama wetu mwingine aitwaye Mbise. Ndugu washiriki wa kongamano hili, leo ni wiki 5 hatuna majibu, vijana wetu wako wapi? Tunajiuliza kwa nini jambo hili limezuka ghafla. Tulikuwa katika mwendo tuliotegemea, sasa tunarejea katika Tanzania tunaoitamani. Ni nini kinacholazimisha kiturejeshe hapo ambako tulisema miaka miwili iliyopita, never and never again? Wakati tukiendeleza kujiuliza imekuwaje, kiongozi mwenzetu katika ngazi ya taifa, mjumbe wa sekretariati ya taifa, na akatekwa na watu wenye vyombo ama wenye silaha. Kwa masaa yasiyozidi 12 tukakuta mwili wake. Wote mna taarifa ya kutolewa kwa Bwana Ali Kibao, ambako hatimaye tulikwenda kumlaza Tanga. Na washukuru wote ambao tulilia pamoja, naye akawa ameondoka. Katika mazingira kama hayo ya machozi yasiyokauka, mnafanya nini? Na pale ambako hampewi majibu, mnategemea taasisi mlioisajili ifanye kazi halali za kisiasa ifanye nini? Roho za watu zinavuja damu, watu wana machozi ya damu. Tuna deni la roho za watu. Katikati ya sintofahamu yote hiyo yanaendelea, ambao pengine wenzangu mnajua yanayoendelea, sipendi kuyajadili katika kikao hiki. Ni jana tu aliyekuwa meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam, Ubungo na Kinondoni, Boniface Jacob, naye tena amedakwa. Angalau huyu amedakwa na askari wa polisi na wakakiri wanaye. Sitaki kujadili makosa yake kwa sababu hatuyajui. Lakini tunasema ni kweli vifo viko vingi, tunakubali, na watu wengi wanapoteza maisha. Lakini maisha yote haya yanayopotea, kila mmoja una thamani yake kipekee, hasa pale mtu anapodakwa na vyombo vya dola alafu anapotezwa. Na ndio sababu tunasema kama basi tuna wasiwasi wa mambo kama hayo, ili tutengeneze mazingira ya kulifanya taifa letu liwe na mshikamano, tupate vyombo huru vinavyoweza kufanya uchunguzi, ili yeyote miongoni mwetu asiwe ni mchezaji na refari. Naamini ni rai ambayo sisi tulitoa kama chama, tukijua ni nia njema tu ambayo hatutalaumiana, kwa sababu anayechunguza atayaweza kuyaweka mambo wazi, ili wale wanaohusika katika kufanya makosa haya wachukuliwe hatua za msingi.